Sasa vivyo hivyo kwenye hii sadaka ni hatari zaidi. Sadaka ya nadhiri inafika hatua inakuwa kama yale mambo sasa. Usipoitoa kwa haraka inaanza kukutafuna mwenyewe. Unashangaa balaa, mikosi mbalimbali vinaambatana na wewe namna hii. Kuna stage ya maisha unaitamani ufike, unashangaa kuna namna inablokiwa kule mbele. Nini? Sadaka ya nadhiri. Mungu kuna sadaka hazisikilizi. Sadaka hiyo ya nadhiri kuna nyingine hazielewi, hazisikilizi. Unafika mahali unaweka nadhiri, wakati huo wewe huna uwezo wa kuitoa ile nini. Kwa mfano, wewe mama umeolewa kwenye mji wa watu, halafu unafika hatua unapata tatizo zito, unasema hivi, Mungu, yani ukinisaidia nikichomoka kwenye shida hii, unajua kitakachotokea, nitaiuza hii nyumba niliona. Ukumbuke umeolewa mle, sasa unaiuza mkwenu pa nyumba ya Aya. Si mmeona sasa? Kwa hiyo unafika hatua kuna vitu unavyovisema ambavyo yeyote ukimweleza haelewi. Kwa hiyo utashangaa unang'ang'ana na nadhiri yako hiyo, halafu hutoitoa sasa. Kwa hiyo Mungu ashaona kabisa huyo atoboi, hata nimtendee nitamuumiza bure. Mnanipata nyie watu? Kwa hiyo hawezi kukutendea. Fanya kitu ambacho unakiona unaweza. Jamani, amina. Kama huwezi acha. Sasa hivi tulivyo hapa leo, kuna watu wameweka nadhiri miaka na miaka. Nadhiri ulioiweka, kuna vitu unaona, hebu unafika hatua, kuna namna unaweza ukakumbuka uliweka nadhiri gani, mwaka gani, kipindi gani. Ile nadhiri kuna namna inakufuatilia na kukutafuna leo. Wengine waliweka wakati wanasoma, ukaiweka nadhiri ile nadhiri mpaka kesho inakusumbua. Lazima ufike hatua uelewe. Sadaka ya shukurani ni hali tu ya kutambua ya kwamba kuna namna Mungu amenisaidia katika hili. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na siku zote huwa Mungu hakosei. Jifunzeni kumshukuru Mungu hata katika mabaya. Jamani, Bwana atusaidie. Jifunzeni kumshukuru Mungu hata katika nini? Mabaya. Sema Mungu ninakushukuru. Nyie mnakumbuka nilifiwa na mtoto wangu wa kwanza, moyo unauma, lakini nikasema kwani kuna mwanadamu yenye uwezo wa kuitoa roho ya mwanangu bila Mungu kutaka? Nikapata majibu hapana. Yeyote ambaye anakumbuka kufanya sadaka ya shukurani mbele za Mungu, Mungu huwa naye huwa anamzidishia. Kwenye maumivu hayo hayo nikasimama nikasema bado Mungu yeye anaweza. Nikatoa sadaka ya shukurani. Watu wanajiuliza, wewe mbona unatoa sadaka ya shukurani? Mtoto amekufa au umemuua wewe? Kwa unafika hatua unakuwa mkomavu kiroho. Kutoa sadaka ya shukurani hata kwenye mabaya ni kutambua uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Hebu tusome Zaburi ya 50 mstari wa 23. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye atengenezaye mwendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Atoaye dhabihu za kufanya nini? Za kushukuru, huyo ndiye anayenipendeza. Ngojeni niwaambie, kwenye maisha yako yote hakuna mtu ambaye Mungu anampenda kama mtu anayeshukuru. Unaonaje wewe? Mtoto wako, rafiki yako, ndugu yako, umempa kitu alafu hataki kusema hata asante, hana hata moyo wa kushukuru, hatambui hata kama kuna kitu umefanya.
Unampa chakula, anamaliza, anachukua kile chombo, anakirusha kule, shika chombo chako, anakurushia kile chombo. Huyu mtu hajitambui. Jamani, Bwana tusaidie sana. Lakini mtu ambaye anajitambua, anayeelewa uthamani wa kile ulichompa, ana tabia ya kusema asante, ninashukuru kwa chakula, ninashukuru kwa mavazi, ninashukuru kwa jambo moja mbili tatu. Vivyo hivyo hata kwa Mungu ni zaidi. Jamani, amina. Anapokutendea rudi na kusema asante. Zaburi ya 35 mstari wa 18, Biblia inasemaje? Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Njoo kanisani, mwambie Mungu ninakushukuru kwa lile ulilonitendea. Kuna watu Mungu anawapa neema ya kufanya mambo kadha wa kadha, wanajenga nyumba, wananunua magari, wanafika hatua wanaishi maisha fulani, lakini wameshindwa hata kuja kusema Mungu ninakushukuru, hata hatua hii ulionifikisha ni wewe. Kitendo cha kutoka mahali steji moja kwenda nyingine, unapaswa kumwambia Mungu asante ili akupeleke hatua ya pili. Hapa anasema nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Yesu, kama tunakumbuka, alishika mikate kisha akainyanyua juu akashukuru. Kitendo cha kushukuru ni nini kilitokea? Mikate iliongezeka, haikuongezeka? Wale samaki waliongezeka. Maana yake ni hii, maana yake ni hii, maana yake ni hii. Kuna ongezeko katika kumshukuru nani jamani? Nyie mnaelewa? Anafika kwenye kaburi la Lazaro, Yesu amesimama akasema ninakushukuru Mungu. Jamani, amina. Akamshukuru na kabisa. Kitendo cha kushukuru, Lazaro alifufuka, kufufuka? Alifufuka. Kwa kuna vitu vimekufa, kuna vitu havionekani kama vinawezekana tena, lakini kupitia sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa maneno yako na kwa sadaka yako, nataka nikuambie Mungu huwa anafufua vilivyokufa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usiione sadaka ya kushukuru kama sadaka ya kawaida. Kuna namna ulikuwa huwezi, ni mgonjwa, umechoka, huna uwezo tena. Mungu amekupa neema, umesimama tena. Njoo madhabahuni mwake, sema jamani, nilikuwa ninaumwa, leo Bwana ameniponya. Nimekuja kwa neno moja tu kumwambia Mungu ninakushukuru. Luka 17:12 hadi 19. Naomba nizungumze hiki kisa cha wale watu walioenda kwa Yesu, wale wako. Walikuwa wangapi? Walikuwa 10, si mnakumbuka? Kitendo cha kwenda ni nini kilitokea? Walifika wakamuomba awatakase, akawatakasa vizuri sana. Anamaliza kuwatakasa, ni nini kinatokea? Akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kipindi kile makuhani walikuwa kama madaktari. Wakamwangalia, wakaangalia, wakaona okay, huyu amepona na huyu amepona, wote 10 wamepona. Lakini matokeo ya kupona wale watu ni haya, wakaondoka zao. Mmoja akakumbuka, akaenda kwa Yesu, akamwambia Yesu, nina neno moja. Ehe, neno nalo ni hili, nimekuja mbele zako, nimekuja kusema asante kwa kuniponya. Jina la Bwana libarikiwe. Anaondoka, Yesu anauliza wale kenda wako wapi? Mbona walikuwa 10, amekuja mmoja, wengine wako wapi? Wakati anasema wako wapi wale kenda, unajua nini kinatokea? Watu wanashangaa shangaa, Yule jamaa anaondoka na muujiza wake. Maana yake ni nini? Yesu anatuhimiza tuwe watu wa kumshukuru hata kwa kile ambacho unaona kabisa ni kama umeumia. Jina la Bwana libarikiwe sana.